Yes, Pastor.
Amen.
Nashukuru kwa hii nafasi. Siku moja kuna mshirika mmoja, na sio mshirika, alinipigia simu akaniambia baba yake mzazi amemwacha na huyo mtu sijawahi muona kwa madhabahu yangu. Na aliponipigia nikamwambia hiyo mambo hatuwezi ongea kwa simu, we njoo tu kanisani tutaongea. Alipokuja alikuja tu amevaa nguo zimeandikwa hizi zetu za NEWLIFE, zimeandikwa kusanya kusanya. Akaniambia yeye ni mwana katika haya madhabahu. Na hiyo shida venye ali raise kwangu mimi nikaichukulia na nikaamua, kwa maana hakuna mahali pengine anajua, na ni mwana katika madhabahu ya NEWLIFE, na amekuja kwa branch ambayo ni ya NEWLIFE apate msaada.
Yeye alikuwa anashiriki wapi?
Yeye mwenyewe aliniambia aliacha kanisa, alikuwa anaenda Mavueni.
Sasa kama aliacha ni mwana wa wapi?
Sasa the issue ilikuwa yeye alikuwa anakuja Mavueni, lakini akanipigia mimi simu kwa maana alisikia.
Ni sawa, umesema aliacha, si ndio?
Yes.
Sasa yeye amekuwaje mwana?
Sikuacha. Yeye hakuacha, alikuwa anakuja hapa Mavueni. Yeye ni mshirika Mavueni, lakini kitu imetendeka kule ambako mimi niko. Baba yake mzazi amekufa na ameleta hiyo issue kwangu, kwa maana haezi kukufikia.
Kwa nini hawezi kunifikia?
Hiyo sikuelewa.
Kama hawezi kunifikia, si ungemfikishia kwa Dickson na Dickson anifikishie?
Okay, the issue ile nilichukulia kama ya kwangu, nikaitatua na nikaimaliza.
Uko na hakika gani kama ni ya kweli? Sababu haukupeleleza.
Okay.
Sababu hizo t-shirts ni za mtu yote ambaye alikuja NEWLIFE. Si ndio?
Yes.
Uko na uhakika gani kama huyo ni wa hapa?
Kitu ile mimi niliavoid maneno mingi sana.
Maneno mingi ni wewe ndio uko nayo, sababu ungemwambia huyu na huyu anipigie. Hakuna maneno mingi hapa. Mimi siwezi nikatupa mshirika wangu. Si ninawajua? Si niko hapa na pasara nawajua. Saa zingine unasikia naambia huyu ni wa hapa, huyu ni wa hapa. Usiwe wa haraka kwa matanga, uwe wa haraka kwa kuponya. Sababu tumelelewa kwa ministries ambazo tunafikiria tukizika sisi ni wachungaji wa kweli. Lakini hao washirika hawajakuja tuwazike, wamekuja tuwaponye. Bwana Yesu asifiwe. Na mshirika akiwa na matatizo na kwao ni Mavueni, kuna procedure. Si amekuelezea? Mwambie mimi ni branch wa hapa, wacha nimpigie kiongozi wangu, si ndio? Kiongozi anapigia pastor, si unanipatanga, si ndio? Sasa akinipata, si nachukua simu na kupigia wewe, halafu nampata huyo. Anybody can say anything. NEWLIFE ni kubwa. Anybody can say anything. And if there is no procedure, utakuwa wa haraka kujiingiza kwa jambo ambalo hujui. Anybody can say NEWLIFE is big. T-shirt kusanya kusanya. Kuna mwingine aligongwanga na gari kwa hii barabara kwenda kule chini na alikuwa amevaa t-shirt ya kusanya kusanya. Wewe ukitaka kuwakusanya jaribu hiyo. Mtu yeyote akikuletea jambo na hayuko kwako, Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mchungaji ambaye anakuongoza? Sio mchungaji ananifikishia. Hakuna kitu cha aibu mshirika akiwa na matatizo. Hiyo ndio mwito tulipewa tufanye, kuwaondolea hiyo aibu. Kwa nini kusaidia mshirika iwe ni aibu na wakati ambapo anakuja kanisani si aibu? Kwa nini? Mshirika wangu hawezi kuwa na aibu na mimi nimenyamaza. Tatizo lake si aibu. Amen. Mtoto ukizaa akikuendea choo ni aibu? Mtu anayeona ni aibu, huyo mtu hajazaa.
Asante kwa hilo.
Umeelewa lakini?
Nimeelewa.
Tuko na procedures. Washirika wakiwa wameumia sio aibu kwetu. Provided tume identify ni mshirika wetu immediately. Immediately. Tuwe nao kwa raha na katika matatizo tunasimama na wao hivyo hivyo. Hakuna mtu anaachwa. Hakuna. Lakini mtu asije na t-shirt. Ikiwa alikuwa anaenda Mavueni na kuaje wewe umjui na ako kwa area yako? Amen.
Amen.
Imekuwaje amejua kwako na ajui kwangu? Umeelewa? Lakini hawezi kunifikia. Alinifikiaje wakati ambapo wewe hata ukidanganywa hujui? Alinifikiaje akawa mshirika na hawezi kunifikia? Nani alisema hawezi kunifikia? Alafu wewe unamsupport hawezi kunifikia. Nadhani ulikuwa na appetite ya kwenda mazishi na kutenda wema. Na Mungu akubariki pia kwa kutenda wema. Lakini zaidi ya yote Mungu akubariki kwa kuwaombea wakiwa wajakufa wasikufe.
Amen. Niko na swali lingine. Imekuwa sijui ni mimi inanisumbua peke yangu.
Karibu baba.
Wakati ambapo naenda mfungo na ninakuwa kwa mfungo, nikitoka kwa mfungo, watu wale ambao napatana na wao kwa simu zangu wakipiga ama nikipatana na mtu, ni mtu anahitaji msaada. Hata saa hizi nikifungua simu yangu ni pastor, nisaidie na hii, nisaidie na hii. Nikijaribu mpaka saa zingine hiyo simu nafanya kuiweka mbali bana, utapata kama watu kama 50 nasema pastor, ninaomba msaada kutoka kwako.
Wa nini?
Utapata ya kwamba ukifuatilia utapata mtu ako na mtoto wako anataka kuenda shule, anahitaji hela za kuenda shule. Utapata ya kwamba kuna mtu anakuambia pastor, hii yangu haitaki maombi, inataka pesa. Na wengine ukikosa kuwasaidia, they send you a message ama wanakupigia simu wakiongelesha, tulikuwa tunafikiria wewe unakaa kama baba yako unaweza tusaidia. Na that things inanichanganya, lakini mimi nasaidia mahali ninaweza na ninafuatilia kwanza mtu yule ambaye ninasaidia.
Hatukutumwa kuenda kupeana pesa kwa washirika. Tulitumwa kupeana roho ya kupata utajiri kwa washirika. Tatizo ambalo tuko nalo, tunarudi kule, amsikizangi kila ambacho nafundisha. Alafu mkienda kufundisha wale mnaowafundisha hawaelewi ile kitu mnafundisha. Sababu ukimfundisha kila ambacho nafundisha ataelewa. Wale watu ambao wanakuja hapa, wengine wako hapo kwa mahoteli, wanaokuja hapa kila mmoja ako na mahitaji yake. Utasikia mtu anakuambia pastor, mi naomba tu nipe hii roho niende nifanikiwe. Umenielewa? So anajua ni roho inamfanya anafanikiwa. Number one. Number two, bado tuko kwa shida ile nyingine. You see money, you don't see problems. Hata nikihubiri kuhusu hii kitu bado mnaiona ni pesa. Na niliwaambia fanyeni hivi, nendeni muzitumie, zikiwaletea faida ni sawa. Lakini mimi najua sadaka ya mshirika ni matatizo ya mshirika. Tafuteni jinsi ambavyo mtafundisha hao watu vile navyowafundisha wapate hiyo roho. Number one. Number two, you should never talk about what you don't have. Kama hauna hiyo roho ya kumfanya kuwa tajiri, don't preach it. Sababu wao watakuomba pesa ukiongea kuhusu kupeana pesa. Watakuomba roho ukiongea kuhusu kupeana roho. Watakupigia simu uende matanga ukiongea kuhusu mazishi. Watakupigia simu uende waombee wapone ukiongea kuhusu uponyaji. Watakupigia simu uwaombee wapate kazi na wapate biashara. Ikiwa unaongea hiyo na wanaiona. Amen. What do you preach? Jesus said, preach this gospel that you've heard me preaching.